Kipao yako. Karibu sana. Wote ililisa, ililisa, ililisa. Karibu sana, karibu. Karibu sana. Karibu sana gavana. Karibu sana gavana. Karibu.
Na mimi nataka kuambia wananchi wa Tana River, wananchi wa Kipao, hawa viongozi wenyu ambayo wanawapiganisha lazima muwakalishe chini. Kama hawataelewana wote wapumzike. Tunaelewana? Tunaelewana? Kama hawataelewana waongee na sauti moja, wote wapelekwe nini? Hatutaki watu ambao wanapiganisha watu. Tunaelewana? Hatutaki viongozi wanafanya nini? Watu wa Tana River tunaelewana? Mnataka viongozi washikane? Mnataka waongee na sauti moja? Mnataka kupata serikali? Hebu muinue na mkono nione hivi. Mimi nataka kuomba His Excellency Governor Hussein Dado, Mheshimiwa Ali Ashaka, Ali Wario, Spika na viongozi kama PS Idris na wale wengine lazima wakae pamoja, waongee, waelewane, wawache kupiganisha Orma. Sawa kabisa. Na mimi nikikuja hapa kupiganisha Orma, hata mimi mnifukuze. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Kipao? Mnasikia lugha mimi naongea? Ninasema nini? Kama hamutasikizana, mtakosa kila kitu na mtaumia miaka 5. Orma nataka ujitani. Nataka ujitani. Yoani gavana Isiolo, Isiolo gatuve, armat karkari sambasuruve, nakusa. Pesa kijana ifurasina nakusa. Amo, mimi kama gavana wa Isiolo na viongozi wengine tutashikana tuhakikishe hawa viongozi wa Tana River wanashikana ama watu wapelekwe nyumbani. Tuko pamoja na nyinyi? Mnakubaliana na mimi? Hebu nione kwa mkono. Nataka kusema ya mwisho, sisi kama watu wa Tana River, Isiolo na Marsabit tulipigia Rais Daktari William Samoei Ruto kura, si ni kweli? Si mlipiga kura? Sisi tunataka huduma kwa watu wa Tana River, watu wa Isiolo na watu wa wapi? Marsabit. Tunataka kuchuma matunda ya kura yetu. Tunaelewana? Tunataka hii issue ya drought ikuwe na permanent sustainable solution for the people of Isiolo, Marsabit and Tana River County. Tunaelewana jameni? Na sisi kama viongozi tutashikana tuweze kusukuma hiyo maneno. Kama watu washikani, hiyo mambo yatokea, si ni kweli? Tutapata maendeleo kama hatushikani? Kama hatushikani tutapata maendeleo kweli? Mimi naomba viongozi wa Tana River, mambo ya fitina kidogo kidogo, fitina ambaye haina maana, fitina ya kupiganisha wananchi, fitina ya kufanya wananchi wakose maendeleo, kwa sababu mkipigana hakuna maendeleo. Mkielewana, serikali kuu italeta maendeleo, hata serikali ya kaunti italeta nini? Lakini sasa mnapiganishwa hapa na viongozi, hakuna kitu mtapata. Na dakika ya mwisho watoto wenyu, mabibi zenyu ndio watafari wataumia, kwa sababu watoto wenyu hawatapata masomo, kwa sababu hakuna maendeleo. Viongozi wanawapiganisha ndio ili msiweze kuwauliza maswali. Wanataka kujua watu Tana River ya yuko tupate leo ni siku ya pesa, wacha turudi kwa pesa. Lakini kabla sijaanza kuchangisha pesa, mimi nataka kuomba watu wa Tana River vitu mbili. Vitu ngapi? Watu ya Kipao. Nikiomba hiyo vitu mbili mtanikubalia? Kitu ya kwanza, kitu ya nini? Watu ya Orma lazima wasikizane, waongee na lugha moja. Ya pili, mimi nataka kuomba kwa niaba ya Mheshimiwa Amina hapa, Isumtala Fena, huyu msichana mumshikilie, mumsupport, mumsupport, mtamsupport. Hebu nione kwa mkono, nione kwa mkono. Asante sana. Sasa, asante. Asante, asante. Sasa wewe tuende kwa pesa, si ndio? Shika.
Hii bakora hii. Watu wakae chini, watu wakae chini.
Leta kikapu huku.
Watu wakae chini, leta kikapu, leta kikapu. Ni masaa ya kuokota nini? Si ndio? Masaa ya siasa imefika.